Metacha Mnata wa Yanga baada ya mechi, baada ya kufungwa goli 3 alivyosomesha mashabiki jinsi gani walivyokuwa wanamzomea akatoka mchezoni. Hii ina maana gani? Kwamba unapokuwa timu kama Kagera Sugar, hata ukifanya kosa hamna mtu yote atakayekuongelea kwa kiasi kikubwa. Lakini unapofanya kosa katika timu kubwa kama Simba au Yanga, ni wachezaji, yani washabiki watakujia juu na kukutoa katika mchezo.
Ila unapokuja huku Mchezo. Kwa hiyo wengi wanashindwa kuhandle ile pressure ya mashabiki.
Hiyo ndo wengi wanashindwa kuenda ile pressure mashabiki na uquality wa player ambao wanawakuta katika timu.
Na mimi nimefuatilia tu asilimia kubwa ya mpira wetu unaendeshwa na pressure.
Mfano na pressure kubwa sana. Sasa tuna mpira sana wa pressure, tuna mpira sana mdomo. Na ndio maana katika mashindano makubwa hatufanye vizuri.
Mashabiki wakiongea tu kitu hivi, uongozi umefanya.
Lakini
Bana tumtaki nani, uongozi tayari.
Umefanya. Hasa ukimwangalia Abdul Samad, ukimwangalia style ya uchezaji wake, hana tofauti sana na Mzamiru Yassin.
Ndio.
Ni kiungo ambaye anapenda sana kufika miguuni, anatumia nguvu nyingi sana katika kukaba, anapiga pasi ndio, japokuwa sio quality sana, lakini ni kiungo ambaye ni katika ukimwangalia, ukimweka katika mizani na viungo ambao pale atapawakuta anawakuta Yanga, ukimwangalia Tadeo Lwanga, si kitu ambacho rahisi kwamba yeye kama yeye akapenya katika Jonas Mkude.
Ndio. Atapenya. Jonas Mkude.
Kama kuna watu ambao yani sometimes unaweza kujiuliza yule kafuata nini pale? Kwa nini? Yani
Hivi kwa eti Sylvester, kwa kichaka hicho ambacho anja Somali anja kukuta pale Simba, Mzamiru, Tadeo engineer huyu, Jonas Mkude, unadhani amekuja kukaa benchi au anaweza akaonyesha kitu?
mimi ndio kusema Abdul Swamad ana mpira kama wa Mzamiru ni tofauti.
Ni tofauti. Yeah.
Mimi kuna jamaa nimemfuatilia sana hata mechi za Kagera nyingi ambazo amekuwa akicheza msimu uliopita sana, hata Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar kipindi fulani. Kwanza ni mzuri kwenye kukaba, ana height nzuri, mpira ajua anacheza vizuri, lakini pia ana ile anaweza kupiga mashuti ya mbali. Na ni moja kati ya sifa ambayo Simba viungo wengi ukizingatia, ukitoa Jonas Mkude, sidhani kama kuna mwingine anayo.
Ndio.
Saidi Ndemla.
Ndemla?
Ndemla ndio hivyo nafasi yake sasa.
Ila wanasema
Kila siku yeye ni mtu ni mpiga pesa pale Simba,
mashuti ya Ndemla hayana macho.
yani inawezekana macho, lakini nafasi yake kwa Simba inaonekana makocha wengi bado hawajamkubali kumuingiza katika mfumo wake.
Hawajaelewa. Na wanasema labda kuna mtu nilikuwa namsikiliza anasema Ndemla akitafuta changamoto timu nyingine labda anaweza akaonyesha kuliko kujifungia pale.
Lakini ya kwa mfano mimi Ndemla kwa kumshauri haraka haraka, angepata timu kama KMC akutana na viungo wa KMC wale, angeweza kutengeneza combination moja ambayo ingemsaidia katika career yake.
Maslahi.
Lakini kwa Abdul, mimi na imani kama na I'm sure kwa 80% kocha Didi Gomez ndiye alimpendekeza. Kwa hiyo mimi na imani kwa vyovyote vile lazima, na hii ni kama mbadala endapo kama Jonas Mkude ataendelea na mambo yake, basi huyu atakuwa kama replacement yake kubwa. Na Abdul kama kweli ataendelea kujituma na kujitoa, kwa sababu na age yake bado ipo, mimi na imani kwa takriban mechi kadhaa nyingi sana za Simba atapata nafasi ya kuanza hata kuliko Mzamiru Yassin.
Bwana Saif. Saif umetoka Zanzibar?
Ndio.
Swamadi huyu tunamjua jua vizuri kidogo. Bana, kwa nature ya viungo wa Zanzibar unavyojua Faisal tunaona kina huyu wa Azam, huyu
Nafahamu.
Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya anaenda kuendeleza rekodi nzuri ya Wazanzibari kufanya vizuri ndani ya ligi yetu, au tutegemee lingine yale ya kina Abdulaziz Makame?
Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba upo uwezekano wa kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kinachotakikana katika klabu, endapo wewe unakutana na viungo ambao yani wanacheza nafasi kama yako wewe, inatakikana ushindani uwepo zaidi ili mwalimu aweze kukupanga katika michezo tofauti, kwa sababu tukiangalia hata katika klabu ya Yanga tunamuona Faisal Salum Feitoto, namna anavyokuwa anapata nafasi katika klabu ya Yanga, amekuwa ni moja kati ya tunaita playmaker, player key, ushaona?
Key player.
Key player ambao ni muhimu sana katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo na kwa Abdul Swamad, yeye akipata nafasi hii, kinachotakikana yeye kuweza kuonyesha ushindani ili kocha aweze kumpanga mara kwa mara katika michezo, na hii ndio itakayoleta matokeo mazuri kwake yeye binafsi na pia katika klabu.
Okay, kwa sajili ambazo Simba amekwisha kufanya, unadhani wapi alipotakiwa kuziba ameziba kweli? Sehemu gani kulikuwa na upungufu msimu uliopita, na kwa sajili zilizoingia hizi unasema hapa kweli Simba amecheza, au zile zile sajili za kurupuka bana, huyu tunamjua huyu?
Kwa Simba Simba tunaweza tukasema takriban misimu miwili nyuma wao ndio walikuwa wanasajili. Lakini kwa sasa wanachokifanya Simba ni kufanya replacement na kuongeza ushindani kwenye kikosi. Ukizingatia Simba ilimaliza msimu ulioisha ule, labda hakuwa na mapungufu makubwa sana. Walichokuwa wanakifanya sasa hivi kukiziba ni kuziba nafasi za Chama na Miquissone ambao wanaondoka. Ukizingatia walikuwa key players sana kwenye timu yao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima walete watu ambao kwenye hizi nafasi either ya Chama au Miquissone, watu wawili tu.
Kiasi kwamba endapo huyu atafeli basi huyu atakuja, yani washindane kiasi kwamba zile nafasi mbili za Miquissone na Chama zisiweze kupuyanga tunasema.
Kureplace.
Lakini kwa usajili ambao Simba wanao na kikosi chao, still naiona Simba ikiwa ni timu moja ya shindani katika ligi msimu ujao. Ndio.
Bana, lolote la kumalizia kwenye usajili hapa? Wananchi hawajanani. Tutamsikia engineer hapa ameongea kidogo kuhusu usajili. Bana, tutoke hapo Msimbazi sasa. Tuangalie sasa kwa wananchi hawa. Wananchi wetu lazima ubalance kidogo. Mkurugenzi wa uwekezaji kampuni ya GSM na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said, anatanabaisha hali ya usajili klabuni hapo na ametoa ufafanuzi juu ya sakata la jezi. Kuna jezi ambayo inafananishwa na jezi fulani hivi. Hasa engineer amekuja kufafanua bana ile jezi ni vipi na ndio jezi yao maalum ya msimu ujao au kuna nini. Sasa hiyo sakata actually inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani mmeiona ile jezi.
Yeah, tumeiona.
Of course, of course.
Wanasema designer nini ni nini. Nyie kwa upande wenu kwanza ulivyoiona Sylvester, kilikujia nini akilini kuhusu ubunifu katika hivi vilabu vyetu?
First time naiona ile jezi nilihisi kweli wamekopi, lakini baadaye baada ya kufuatilia jezi ambayo Yanga wametengeneza ni jezi ambayo mashabiki wao wa Yanga walitengeneza kwa ajili ya kuishangilia Plateau United wakati anakuja kucheza na Simba.
Kipindi kile Plateau anakuja kwa watu wakaprint.
Ya, ila ile wakaprint wakaweka logo ambayo inaana Plateau na wakaandika jina Plateau, lakini
Sasa unadhani ni mashabiki au uongozi ulitoa sample jameni printini? Maana ndo tumekuja kuiona kwa Yanga, inamaanisha ilitoka klabuni.
sasa hapo tutawachia wenyewe wenye hizi timu, lakini pia mimi sioni kama ni tatizo kuiga kitu kizuri.
Ila ndo utani wa jadi. Yeah.
Jezi kama ni nzuri kuiga sio mbaya. Kikubwa ni kitu kizuri kukiiga, mwenzako akifanya kitu kizuri kuiga sio kitu kibaya. Ingekuwa unaiga kitu kibaya ndio watu wangekuwa kwa sababu tunakuelekea mwisho wa siku tunasema hata dunia ilipofikia watu wengi wanadevelop vitu, discovering ishapitwa na wakati. Watu wengi vitu vyote almost vishakuwa discovered. Watu wanachokifuata ni watu wanachokifanya kwa sasa hivi ni kudevelop vitu. Kwa hata kama Yanga ingekuwa kweli wameiga, sio kitu kibaya, jezi ni nzuri, labda ndio jezi yao njano na kijani, wamepatia mseleleko, lazima anatembea na vitu msimu.
Haya bana. Tumsikie engineer kidogo hapa anasemaje kuhusu hili na huko hali ya Morocco hali ikoje, anaenda kutujuza hapa engineer. Hey engineer, hapo vipi huko Morocco?
So far wachezaji wote wameshahudhuria kasoro wachezaji wawili. Kuna mchezaji Khalid Aucho anatarajia kuja siku ya Alhamis, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye singependa kumtaja. Kwa ufupi timu imeshakamilika. The few members from the technical bench pia na wenyewe watahudhuria, ambao tutakwenda kufunga milango ya watu wote ambao wanapaswa kuwa na sisi kwa msimu ujao. Hizi ni jezi kwa ajili ya pre-season na nataka nikuhakikishie miaka miwili mfululizo tumekuwa tukitambulisha jezi rasmi, sio tu imekuwa ikivaliwa ovyo ovyo. Kwa hiyo tutafanya proper unveiling ya kit kwa ajili ya msimu ujao.
Engineer huyo anasema ile sio jezi proper kwa ajili ya mashabiki msimu ujao na watafanya utambulisho maalum wa jezi. Sasa issue ya usajili vipi hapo engineer kuelekea msimu ujao?
So far wachezaji wote wameshahudhuria kasoro wachezaji wawili. Kuna mchezaji Khalid Aucho anatarajia kuja siku ya Alhamis, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye singependa kumtaja. Kwa ufupi timu imeshakamilika. The few members from the technical bench pia na wenyewe watahudhuria, ambao tutakwenda kufunga milango ya watu wote ambao wanapaswa kuwa na sisi kwa msimu ujao. Hizi ni jezi kwa ajili ya pre-season na nataka nikuhakikishie miaka miwili mfululizo tumekuwa tukitambulisha jezi rasmi, sio tu imekuwa ikivaliwa ovyo ovyo. Kwa hiyo tutafanya proper unveiling ya kit kwa ajili ya msimu ujao.
Bana, huyo alikuwa ni engineer Hersi akitoa ufafanuzi juu ya kambi inavyoendelea huko na wachezaji wote wameshamalizika na bado mmoja Yanga watamtambulisha. Mpaka sasa usajili aliofanya Yanga kwa mahitaji ya CAF Champions League mnauonaje?
Kikubwa Yanga kwa msimu huu tukiangalia kwa haraka haraka amesajili watu ambao wanaweza kwenda kuleta ushindani katika Champions League. Tukiangalia kama watu kama kina Khalid Aucho, tukiangalia watu kama Heritier Makambo, Fiston Mayele, ni wachezaji ambao ni daraja la juu katika ukanda wetu wa Afrika. Ukimwangalia beki kama huyu Shabani Juma, yani beki ambaye amezungumzwa sana katika Jesus, Jesus Morocco.
Jesus, Yesu Morocco huyo.
Huu ni mwamba, watu wanamsifia na uwezo kama wa Kisinda. Sija prove katika hilo, lakini
Wanasema tumemchukua alikuwa anamweka Kisinda bench.
bado hatuprove hapo katika sisi bana, kweli ni mchezaji mzuri, lakini kwetu bado hajatuonesha. Hata tunawazungumzia kina Heritier Makambo, kwetu tunajua moto wake hapa. Mara kwanza aliwasha, sidhani kama kasi aliyotoka nayo mara ya kwanza ndo atakarudi nayo sasa hivi. Kwa hiyo yote na yote tukisema usajili ni gambo, unaweza ukafanikiwa au ukafeli, lakini kwa kiasi kikubwa kwa mwaka huu Yanga wamejitahidi kusajili wachezaji ambao Wa kiwango cha hali ya juu. Tukiangalia kama golikipa wanamuita DR, umeona ni kipa
Djigui Diarra, goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali.
DR Mali, kwamba unaangalia ni wachezaji ambao ni quality ya hali ya juu sana, japo ukiangalia kwenye umri nimestaajabishwa kidogo na umri, nimekuta miaka 26, lakini kwa umbile ukimwangalia sijajua watu
Sisi hapa kwani hujui wa Afrika tuna umri wetu
Ila kikawaida Afrika Magharibi unaweza kumkuta mtu amechakaa ila umri wake ni
Kweli sahihi, ni
ni mdogo.
mdogo. Kwa hiyo ni nature tu ya watu wa Afrika Magharibi, vyakula wanavyokula.
mkubwa kidogo, sahihi kabisa, lakini
Ila kuna Kisinda kweli ya miaka 21 yule.
ndo hapo sasa.
Kijana mdogo yani, si ndio maana
Kijana.
Kijana mdogo.
mbio nyingi.
Unajua wanaambia kuna umri wa kazi, yani ni umri wa kazi. Yaani kuna umri ambao mchezaji, yani kuna umri wake binafsi, alafu kuna umri, anakuwa na vyeti viwili bwana.
Umri huu ni umri wa kazi huu.
Umri wangu wa kazi. Kwenye kazi yangu mtu utakuta miaka 20.
Kuna
Lakini umri wangu na miaka 25 na miaka 27.
Na ndio maana wao ukiwauliza Kisinda na miaka 21 wanakuambia vipi uwanjani unamuonaje? Si
Wewe vipi?
Unamuona?
unaona anakimbia.
Sasa kuna jamaa yangu, jua hili swala la umri bana, kuna jamaa yangu ni muhifadhi tu kwa jina, alienda kufanya majaribio kituo kimojawapo hapa Tanzania. Jamaa ana miaka 23, ila alienda kufanya majaribio ya under 20. Ila akupita lakini.
Ni kawaida.
Hiyo sana kwa sababu
Bwana Nathan, mimi na mjadala kidogo sasa hivi, kwa nini timu zetu zimekuwa zikichelewa sana kuzindua jezi?
Kuzindua jezi.
Ya, kwa sababu tukiangalia kwa sasa Yanga hawajatoa jezi zao mpya, Azam nahisi kama wiki hii, Simba ndio kama hivyo, Vunja Bei yupo kimya.
Azam anakaribia kutoa. Bado.
Na kibiashara yoyote ya mpira jezi ni kitu muhimu sana, lakini mpaka sasa tunaona ndio hivyo wanachelewa. Ukizingatia na kwa sasa, kwa mfano mzuri Chelsea sasa hivi.
Si Yanga na matamasha yao yale?
Chelsea ni timu ambayo tayari jezi za msimu ujao, sio msimu huu, msimu tena unaokuja ule, tayari tetesi za jezi ambazo zitakuja tayari zishaanza kutoka.
Zipo. Sasa kitu labda ambacho